Kutoka kwenye kurasa ya Instagram ya Kondegang, of course kuna taarifa ambayo imepostiwa kupitia ukurasa wa Kondegang ambao pale Instagram unasomeka kama vile Kondegang. Sasa taarifa na inukuu kama ilivyoandikwa kupitia ukurasa huo. Taarifa: mkataba kati ya Kondegang Music Worldwide na CountryWizzy umemalizika hii leo tarehe 8 Januari mwaka 2022. Kuanzia leo CountryWizzy atakuwa ni msanii anayejitegemea baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Kondegang Music Worldwide tunamtakia kila lenye heri CountryWizzy kwenye karia yake ya muziki pamoja na maisha yake kwa ujumla. Wakimaliza na kuweka emoji ya alama ya kushukuru. Sasa ziko comment ambazo zimeandikwa juu ya hiki ambacho kimefanyika kupitia Instagram account ya Kondegang. Tasoma comment mbili tatu ambazo zimeandikwa. Jamaa anaitwa Mkali Wen Original anasema nafasi yake na kuja kuikalia mimi mwenyewe, wala wasijali, akaweka emoji ya kucheka. Lakini Jdong_TZ ameandika kwa kusema malipo ni hapa hapa duniani. Prince_Raja_OG kasema yani mtu anatoka kwenye lebo kama anatoka kwenye group la WhatsApp. Sasa tunafahamu kabisa Harmonize ndiye CEO wa Kondegang Music Worldwide, lakini mara baada ya kutoka taarifa hii ni kama mwana alikuwa amekaa kimya hivi. Kupitia Insta story ya Harmonize, Harmonize hakuliacha ilikaenda hivi hivi. Harmonize ameshare picha ya Country Boy na kuweka caption ambayo ikisomeka hivi na nukuu: "Thank you for representing Big Gang 2 years. Love you brother and I wish you all the best. Go make me proud, always got you back. Go and shine Rasta at CountryWizzy." Kakumtagi vile. Alimaliza kwa kusema hivyo Harmonize. So wengi matarajio walikuwa wanatamani kumuona Country Boy akiendelea kuitumikia record label ya Kondegang, lakini for now ni msanii ambaye yuko huru kabisa na anafanya kazi zake akiwa binafsi. Nini maoni yako juu ya mchongo? Tuachie kwenye comment yako pale kupitia UFR_TZ. Mimi naitwa Wizbang, the Terminator himself, Jetty. Pale Instagram ni wizbang_TZ.